Sikutaki. Humu ndani wewe ungetaka kukaa, ungekaa kwa ustaarabu.
Baba, mama.
Mtoto gani ambaye una haya? Hata majirani wanajua wewe ni binti wa humu ndani. Eh? Wewe kunifanyia mimi hivyo? Kwenda kulala na mume wangu. Eh?
Mama, sikufanya hivyo.
Pale kitandani.
Naomba unisamehe mama yangu.
Nitakusamehe kwa lipi?
Mimi sikufanya hivyo, baba alikuja ndani kashtukia tu yupo ndani kwangu, lakini sikufanya hivyo mama, niko chini ya miguu yako.
Nikusamehe kwa lipi? Uko kama wewe wa kunifanyia mimi hivyo kweli? Sasa naomba hivi.
Mke wangu, mke wangu.
Sijafanya hivyo.
Tena wewe ndio sitaki hata kukusikia.
Nisamehe mama.
Nyamaza kimya kama weka maji mdomoni. Unyamaze kimya.
Mama.
Wewe nimekuambia ufanyeje? Nyanyuka uondoke.
Mama tena.
Sasa mke
Naomba uondoke.
Hapana, naomba unisamehe
wangu unamfukuza
Naomba uondoke.
mama.
atakwenda wapi?
Mama, naomba nionee huruma, nitaenda wapi?
Nyanyuka uondoke. Naongea Kiswahili. Naomba unyanyuke, siongee Kichina. Naomba unyanyuke uondoke.
Nitaenda wapi mama?
Ulikotoka ndiko kwa sababu kama ungetaka kukaa ungekaa kwa adabu, lakini kwa sababu umekosa adabu, nimekuambia ufanyeje? Mlango ule pale, naomba uondoke.
Punguza jazba, punguza jazba, punguza jazba.
Nimekwambia hivi, wewe ngoja nimalizane na huyu, alafu tutakwenda kumalizana ndani. Nyamaza. Binti, ondoka.
Naomba unisamehe mama yangu.
Binti, naomba uondoke. Mlango ule pale. Binti, ondoka.
Sasa atakwenda wapi mke wangu?
Binti, ondoka.
Naomba unisamehe mama yangu, sina pa kwenda.
Naomba uondoke. Na enda huko ulikotoka. Haya.
Mama.
Ungetaka kukaa kwa adabu humu ndani. Mwana haramu wewe. Alafu wewe baba mtu mzima. Eh? Sasa wewe twende ndani tukamalizane. Wewe mimi sio ule twende ndani, twende ndani tukamalizane ndani.
Mke wangu, mimi nilikuwa namhamisha tu. Sasa unanipiga sasa mke wangu.
Twende. Twende tena ndani naenda kumaliza. Naenda kukumaliza ndani.
Ngoja ngoja.
Twende.
Na hivyo ilivyokuwa kakaangu.
Pole sana.
Nimechoka maisha.
Acha kujiua. Unajua kujiua ni dhambi. Hata kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu haupokelewi. Vitabu vimeandika hivyo. Yeyote anayejiua kwa kujinyonga, kwa kunywa sumu, dhambi inamkabili. Wewe unataka ujiue dadangu? Serikali yenyewe tukishajua kwamba kuna mtu yote amekusudia kujiua, kama wewe sasa hivi upo mikononi mwa serikali. Kwa hiyo ni hatari kabisa kujinyonga au kujiua. Sasa mimi nataka nikusaidie. Nahitaji tuondoke mimi na wewe mpaka nyumbani kwangu. Ukapumzike, ukatulie, hasira zako zote ziishe. Unanielewa? Umenielewa Zubeda? Nitakusaidia kwa moyo huu mmoja. Wala usiwe na hofu. Umesikia Zubeda? Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana. Lakini hapo naishi na mama?
Hapa mimi naishi peke yangu. Kwani vipi? Mbona umeuliza hivyo?
Hapana. Kwa sasa sina imani na binadamu yoyote. Maana hata huko nilikotoka nahisi na hapa itakuwa ni yale yale. Ni bora hata uamuzi wangu niliouchagua wa kutaka kujiua ndio ulikuwa sahihi.
Usiseme hivyo Zubeda. Sio kila binadamu unayemuona ukajua na roho mbaya. Tutaishi wote hapa. Nitakufanya kama mdogo wangu. Usiogope Zubeda.
Sawa, nitashukuru kwa kunisaidia. Na Mungu akupe nguvu ya kuendelea kunisaidia kama mdogo wako.
Sawa sawa. Labda kuna kitu gani ambacho unahitaji kwa muda huu?
Hapana, sihitaji chochote.
Sawa. Acha nikuandalie sehemu ya kupumzika. Halafu nipe neno begi nikuwekee ndani. Zubeda! Zubeda!
Abe.
Njoo.
Nabeka.
Si unaona nafua hapa? Kama una nguo yoyote uko ndani chafu ya kwako wewe niletee hapa nifue.
Amna. Kaka, mbona mimi namalizia tu hapo kupika, sasa hivi nitakuja kuzifua, wewe ziache.
Nimependa nikufulie Zubeda.
Amna, ungeziacha tu Kigobora, mimi nitafua.
Hapa nimependa mwenyewe nikufulie. Kama umeniambia nikufulie? Nenda kachukue.
Sawa.
Haya.
Hizo.
Ndio hizo. Haya.
Sikuwa na nguo nyingi. Maana nimefua juzi tu.
Sawa. Basi sawa. Sijui niendelee kufua mimi. Sasa leo nataka ule chakula nilichopika mimi leo. Sawa. Ila mboga imeganda kidogo. Tutakula hivyo hivyo. Sasa chakula kinachopikwa na mwanamke. Sawa. Haya, karibu tule. Karibu.
Asante. Chakula kitamu.
Kwema. Kumbe nami najua kupika eh?
Chakula ni kitamu sana.
Asante kwa kusifia.
Yaani kila unapokula ulege tu. Yaani wewe unajua kufua, unajua kupika. Yaani wifi utakayempata atafaidi.
Nashukuru kwa kunisifia. Najua kupika.
Nikuulize kitu. Mbona toka nilipofika hapa Sijawahi kumuona wifi hata siku moja.
Ni swali zuri, ila Mungu akunijalia. Mwenyezi Mungu akinijalia utamuona ifi yako, ila kwa sasa bado sijabahatika.
Basi sawa. Mimi nakuombea upate mwanamke mzuri na tabia zake ziwe nzuri hivyo hivyo.
Da. Asante kwa dua yako.